Bana, ukiangalia wa Nigeria wana filamu nyingi sana za masuala ya jadi jadi sana, masuala ya vijijini, masuala ya kama nahisi ya utemi miaka hiyo ya zamani. Sasa najiuliza kwa nini sisi tumeshindwa kutengeneza filamu kama zile. Yaani ukiangalia movie zao nyingi za Nigeria zipo ya aina ile, lakini sisi tumeondoka kwenye kile kizazi cha miaka hiyo. Na nakumbuka kipindi mimi nakuwa, hizo movie nimeziona sana yani hapa hapa za Bongo, masuala ya utemi, masuala ya jadi, japokuwa sisi kishaona masuala ya jadi, masuala ya maisha ya zamani, tumeweka sana masuala ya kichawi. Ukiangalia movie nyingi zinaonyesha masuala ya uganga, sio masuala ambayo labda yataonyesha the way tulivyopata ukombozi. Maana tunajua kipindi hicho kwa kuna kina Mangisina, Mange Mariale, kwa kuna Mtemi, kina Mkwawa huko. Kwa nini tumeshindwa kutengeneza zile filamu? Inabidi madirector muda mwingine wao wanaenda wanafuatilia tu historia, unaenda kwenye museum hizo wanafuatilia, wanasoma historia. Mwisho wa siku unakuja na story ambayo inahusiana na maisha ya labda ya Mkwawa, inakuja na yani inakuja na story ambayo inatengeneza masuala ya jinsi tulivyopata ukombozi, jinsi Mkwawa alivyopigana kina Kinjekitile Ngwale. Unajua kuna vitu ambavyo hapa Tanzania tuna vitu vingi sana vya kuandikia story, lakini ni vile madirector nahisi wamekuwa kama wavivu kwenye kutengeneza maswala, kutengeneza filamu za aina hiyo. Wamekuwa wamebase sana kwenye filamu ambazo zimejaa mapenzi, zimejaa masuala ya usaliti. Yaani ukiangalia movie unaona tu ni masuala ya mapenzi tu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yaani huoni kitu ambacho kinakuvutia zaidi tofauti na mapenzi. Lakini wangekuwa wanatengeneza filamu ambayo ukiangalia unasema ah, jinsi tulivyopata ukombozi, Mkwawa alipambana hivi, alikuwa anajificha kwenye mapango haya, alikuwa anafanya hiki na hiki na hiki. Unajua hata kizazi ambacho kinakuja inakuwa ni rahisi sana kujua historia, ni tofauti na wenzetu. Unajua ni kama sasa hivi mtu unamuuliza, Marekani alipata vipi, nani alipata vipi? Ni kama sasa hivi watoto ukiwauliza, bwana unapenda movie gani? Atakwambia oh, napenda sana Spider-Man. Ah, yule anasaidia sana watu, napenda the way anavyoruka. Nyingine unapenda movie gani? Ah, napenda movie za Korea. Zile movie zao za historia zinaonyesha jinsi gani miaka hiyo ya zamani, au hata hizi za sasa hivi zinaonyesha jinsi gani kipindi kile walikuwa wametawaliwa. Movie za China na Japani, vita vyao vile vya zamani zinaonyesha jinsi gani walikuwa wanatawaliwa na jinsi gani walivyokuja kupata uhuru. Ukija kuangalia unasema yes, huyu mtoto anajua kuangalia, anajua kutafuta movie. Ukija kwa hapa Bongo, za nyumbani unapenda nini? Ah, atakwambia sijui napenda matamthilia haya ambayo muda mwingine yanaharibu kichwa kabisa. Muda wote mtoto anakuwa anafikiria tu mapenzi, afikirie kitu kingine kabisa. Kwa hiyo tukitengeneza filamu ambazo zitakuwa zinaonyesha masuala ya historia, zitakuwa ni nzuri zaidi kwa kizazi chetu cha mbeleni, hata vya sasa hivi. Unajua kuna watu wazazi wetu hawa nao wana ile hamu ya kuangalia zile movie za historia, za movie za zamani, jinsi gani masuala ya vita vya jinsi tulipambana na Idi Amin, jinsi gani mambo mengi sana yalitokea kipindi hicho. Kwa hiyo unapiki just a part ya vitu vyote vile, unaandikia tu story yako nzuri, story ambayo unaamini itafurahisha watu wengi, itafurahisha watazamaji, itafurahisha. Na uzuri movie yote tunapotengeneza, unapotengeneza movie usitengeneze kwamba unalenga jukwaa fulani tu. Inabidi utengeneze movie ambayo unajua itaangaliwa na watu wa marika yote. Ukishatengeneza movie ya jukwaa fulani itakuwa haiwafikii watu wengi. Unakuta hata wazazi nao movie inahusu mapenzi, kwa hiyo inahusu ni rika la vijana tu. Kwa hata watu wazima inakuwa ni ngumu sana kuangalia, watoto ni ngumu sana kuangalia. Kwa hiyo inabidi tutengeneze movie ambazo zimejaa historia. Na hapa Tanzania tuna mambo mengi sana historia. Tuna mambo mengi sana yalitokea kipindi hicho. Kuna masuala hata ya ugaidi, kuna masuala mengi yametokea ambayo unaweza kaandika ukasema ukawafumbua watu vichwa kwamba kumbe kuna jambo hili lilitokea hata nchini kwetu. Kuna wengine hata hajui kama kuna vitu ambavyo vimetokea, au hata hapo mtaani kwake, au hata mkoa wake hajui kama kuna kitu kimetokea. Lakini kupitia masuala ya movie, achana na masuala ya vituo vya utalii, vile vingi vimebase sana kwenye masuala ya utalii peke yake. Lakini ukisema uvumbue yale masuala ambayo matukio mengi yametokeaga miaka ya nyuma, inakuwa ni nzuri zaidi kwa watu kujua vitu gani vimetokea kwenye maisha yao, vitu gani vimetokea kwenye jamii yao. Kwa hiyo inawapa uwanda wa kwamba ukiona mtu wa aina fulani muwe na wasiwasi naye. Ukiona mtu wa aina fulani unajua huyu kuna jambo fulani analitafuta. Unakuta Kuna masuala mengine ya ugaidi mnaweza mkavumbua kupitia movie. Bwana huyu anafanya kitu fulani, ukimwona mtu aina hii unajua huyu mtu sio mtu mzuri kwenye jamii. Kwa hiyo ni rahisi sana kuvumbua au kugundua masuala mabaya yanayotokea kwenye jamii kupitia masuala ya movie. Ndio kama wenzetu wa Ulaya, wenzetu wa nje, hata hapa hapa Afrika wametengeneza movie ambazo ukiangalia unaona kabisa hii movie inaelezea kitu fulani. Hawajabezi kwenye mapenzi, hawajabezi kwenye nini. Unakuta kwenye masuala ya uhalifu, kwenye masuala ya historia yao, kwenye masuala ya kutaka watu wengine wajue sisi inatuhusu nini, jamii yetu ni ya namna gani. Eh bwana, sisi inabidi tutengeneze filamu ambazo zitakuwa zinaburudisha zaidi. Sio kwamba filamu ukiangalia tu ni mtu anafurahi tu muda wote. Muda mwingine tutakuwa tutengeneze filamu ambazo inaelimisha zaidi, inavumbua zaidi vitu vingi. Sio kwamba mtu unaangalia tu unaburudika, hapana. Kuna vitu vingine vya kuelimisha, kuna vitu vingi sana vya kuelezea kuhusu nchi yetu, kuna vitu vingi sana vya kutengeneza kuhusu ndani ya nchi yetu tu hapa hapa. Sio lazima tutengeneze filamu nje ya nchi, hapana. Historia yetu ni kubwa sana. Historia yetu ina watu ambao ni watu wazito, watu ambao wamepitia magumu. Kwa ukitengeneza filamu kama zile zinakuwa ni nzuri zaidi kwa watu kuzitazama. Bwana, subscribe channel yangu, like, comment and share. Thank you.